Kosesha amani, mikataba jamaa, unashindwa kuwa huru. Mikataba jamaa, inakosesha amani.
Tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Tunahitaji mtoto aliye chini ya umri wa miaka 10. Tawanyikeni kila engo, hakikisheni mnampata.
Mwanangu. Za nyumbani.
Nzuri.
Mama yenu ajambo?
Ajambo.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Mwanangu amekuja kunitembelea.
Sawa.
Lazima nzuri tu mwanangu, za huko jamani. Kwema kabisa. Ah, jamani karibuni.
Umetugea.
Hapana nauma.
Sasa shoga yangu. Ngoja nikuache na wageni.
Haya ndugu yangu, tutaonana baadaye.
Watukimbia sisi tena? Hapana, siwakimbie. Natoka mara moja, nitarudi baadaye.
Haya, karibu.
Haya.
Haya ndugu yangu.
Za hapa.
Nzuri mwanangu.
Umetugaya mama.
Jamani.
Hayo uje hata nyumbani kututembelea siku hizi.
Hapana, naumwa mwanangu, miguu inaniuma.
Unakuwa kijana tu.
Hapana, basi tu.
Basi ukimwona mdogo wako, sema yeye ndo mkubwa.
Unasema kweli? Ah, lazima nifanye mpango nije kumuona.
Sio shughuli za kwenda huko kusimamia mashambani zinamchosha.
Naona wala si uongo.
Mkubwa. Kuna jambo limenileta hapa.
Mimi naomba uniambie, naona jambo la heri. Sema na hebu. Tatizo lako ndio la kwangu mimi. Kwangu mimi ndio la kwako wewe. Utaonaje aibu na mimi ndo mkubwa.
Niangalie hivyo.
Ah. Kuwa na amani, la kwako ndio la kwangu, la kwangu ndio la kwako wewe mwanangu.
Sawa, nitakwambia.
Ah, niambie.
Nimepata mchumba.
Sasa ndo jambo la heri.
Mchumba mwenyewe anataka nikaishi kwake. Yaani kila akijaribu kuniambia, kunishawishi, namkwepa. Kwa sababu naogopa mama mkubwa, si unajua tena mimi. Naogopa yale majibu yasiyo yananitokea mbele yake, atanikataa, afu mimi nampenda. Naogopa yani vitu vyangu vya ajabu kuvionyesha kwake.
Sasa mwanangu, wala usiwe na hofu. Sisi tuna desturi, tuna mila. Wala usiwe na hofu. Tutafanya dawa. Utaenda kuishi na mumeo salama tu.
Kweli?
Kabisa. Kuwa na amani.
Kwa hataweza kunishtukia
Kabisa. Ndani ya miezi 6 utakuwa uchunguzaji. Nini kinaendelea, kitu gani?
Kwa baada ya hapo nitakuwa sawa.
Vizuri sana. Wala usihofu.
Hawezi kunishtukia?
Hapana. Kuwa na amani mwanangu.
Ndio maana nikaje kwako. Haya.
Kuwa na amani mwanangu. Subiri kidogo niende ndani.
Haya, sawa.
Mkunde, niletee huo mkeka.
Haya, mkubwa.
Kaa chini.
Kabidhi kinga yako hii mwanangu. Na hii ndio kinga yako itakayokulinda mwanangu. Ndio kinga yetu na jadi yetu hii ndio itakayokulinda. Utakavyotembea usisahau kuweka kwenye mkoba mpochi yako. Na utakavyolala usisahau kuweka chini ya mto.
Mikataba jamaa. Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba.
Hii ndio kinga yako. Na hizi ndio mila na desturi zetu. Haya. Kakaa mwanangu.
Habari yako?
Salama za kwako.
Nzuri, vipi hali? Karibu.
Asante. Mimi ni afisa natoka kwenye Tume za Haki za Binadamu. Hujui unavyofanya hivi ni unyanyasaji? Ni ukatili ambao haueleweki. Kwani mambo gani unayomfanyia kijana? Amekukosea nini? Angalau ulivyomfunga miguu kwenye mikono.
Kwa hiyo huyu ni mdogo wangu.
Hata kama mdogo wako. Ingekuwa ndio ungejisikia jinsi alivyofungwa huyo. Hebu angalia mtoto watu unavyomfunga mikononi, miguuni.
Kwa hiyo umetumwa?
Sio kwa nimetumwa, hii ni kazi yangu moja kuifanya.
Basi naomba nisubiri. Kwa hiyo umetumwa na serikali yako, si ndio? Kwa hiyo umetumwa, si ndio? Na kwa hiyo umetumwa? Ndio umetumwa? Babu.
Niambie mwanangu. Poa.
Know some young like to sway.
Uko vizuri sana.
Don't say my name in vain.
Twende kazi.
Ah!
I'm so glad that you came.
Kama ndo nataka kucheza.
Ah, twende.
That get slain.
Te.
Fuck you.
Eh.
All these know how we do.
Ah?
Eh.
Some young got you swag. Some young got you swag. Big bang, take a little bang. Every day spilling up trash. She want the whole crew. Ever wanted was a rollie, rollie. All I ever wanted was a rollie, rollie.
Akashi.
Yes.
Cooler than a snowman with the ice all on me.
Nini dia?
Huyu ni nani?
Tulia mke wangu. Huyu mwanangu mimi. Mwanangu kabisa. Oya, mama wewe. Ndo mama yako, ndo furaha yangu, mke wangu. Efa. Love you. Oya, umeona? Nani?
Mama mtu.
Mama mtu. Huyu mwanangu sana sana. Usike naye wivu rafiki yangu sana. Sana. Nipe tano mpaka kuchee. Sana vibaya mno yani. Huyu napiga naye kazi. Oya. Mama yako unaona? Unanipenda unipenda? Sema. Unanipenda unipendi mimi Akashi?
Nakupenda.
Sasa. Unaona? Umeona? Nipe tano. Niko chumbani. Sawa? Twende mama ndani tukalale.
Au sio?
Twende.
Fresh yeah.
Oya, sasa
Sema taratibu nisisikie milio, unajua?
hakuna vilio wala vinanda.
I think I got some money on my tooth. I can buy you, can't buy you food.
Karibu. Mr. Peter.
Ah, mzee.
Nimevamia kwako bwana.
Umerogwa. Yaani wewe kila kitu vile kila hapa hapa.
Maliza shughuli tuko hapa basi.
Mgeni.
Peter.
Ndio na mgeni.
Ukuja na mgeni, maliza huko ndio umekuta huko.
Ah.
Karibu tawala.
Ndio mzee.
Ah, Mr. Peter mwenyewe.
Kama yeye. Karibu.
Safi. Ah, vipi mzee mzee?
Wewe.
Kama kawaida.
Ah, bora.
Bwana ndo nimetia timu. Bwana naona niko na sister hapa, huyu anaitwa Sister Mwengo.
Ah. Hilo jina nitaandika hivyo. Wewe.
Nashukuru
Ah, karibu sawa.
sijali.
Nitaandika jina. Mwengo.
Sawa sawa.
Huyu bwana yuko hapa. Huyu ni mfanyakazi mwenzetu katika hii kampuni yetu. Kama unavyojua, hii kampuni makao makuu yetu ni kule Posta. Na sio Posta tu, na hapa kuna matawi mengi tu. Sasa huyu atakuwepo hapa. Nadhani leo anaweza akaanza tafiti zake humu humu ndani kujua baadhi ya biashara hizi, vitu ambavyo viko humu ndani, bei yake na nini na kila kitu kinachoendelea, inabidi aanze nazo tafiti yeye mwenyewe, si ndio bwana? Sister Mungu, Mr. Peter huyo hapo.
Mm.
Lakini hayuko peke yake, wako kama 6 7 hivi, lakini ndio top in Dar.
Mwenyeji mwenyewe.
Basi bwana, wengine utawafahamu baadaye au siku zinazokuja.
Na imani.
Sio mbaya kwa vile muda unaturuhusu, utapita au ukaanza tafiti zako muda huo, sio mbaya sana.
Hamna shida. Basi tunaanza leo kwa sababu tumekuja kufanya kazi.
Haina shida. Sisi ofisi yetu.
Sawa.
Basi ngoja tumzungushe zungushe kidogo.
Haina shida.
Au sio?
Niko nyuma yenu.
Karibu. Kwa Mr. Peter, unaweza ukaendelea naye.
750.
Kwa nini 700,000?
Kutokana na mbao yake anatumia, unaona? Kwa hiyo tofauti na tofauti ya ile pale na ile pale. Hapo cheki na viti 6. Kwa hiyo ndio. Basi naona mzee mzigo.
Samahani jina. Hii ni nini?
Ile bwana, kuna mteja hii alikuja lakini akakuipenda akaomba badilishiwe. Unaona? Fundi akaitwa aje kubadilisha hapa.
Imekuwaje sasa inarekebishiwa hapa?
Tunalipisha gharama kutoka kupeleka kule. Akaambiwa badilisha kwa sababu ni kitu cha dakika 2.
Lakini kuna sehemu maalum kwa ajili ya hii kazi.
Ndio.
Kwa nini sasa eneo husika lisifanyiwe kazi afu mnaleta kufanyia kazi huku?
Ndio akasema tunalipisha tu gharama kwa sababu unajua mteja huko bado anasubiria. Kwa hiyo kile cha kumpigia simu anakuja anachukua hapa.
Lakini sio eneo lake, tambueni hilo.
Ndio.
Maanake hapa mnaharibu muonekano mzima wa ofisi. Vitu kama hivi na sehemu yake, kwa hiyo vitengenezewe kule afu vinaletwa huku vikiwa tayari.
Ndio.
Sawa, naombeni lishughulikiwe hili.
Haina shida. Basi haina shida.
Peter, umesikia?
Haina shida wewe.
Niliwasubiri, baadaye nikakata tamaa. Ilikuwa kidogo niondoke. Na hatimaye naona mmefika. Karibuni sana.
Asante sana.
Sijui mtatumia chochote.
Hapana, tuko vizuri.
Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Hata maji?
Tuko vizuri.
Basi bila kupoteza muda, nimekuiteni hapa kwa jambo moja tu. Na jambo lenyewe ni oda niliyopokea toka kwa mkuu.
Ndio.
Kumekuwa na matukio ya ajabu yanafanyika kwa njia za ajabu na ni za kutatanisha.
Ndio.
Kuna matukio matatu ya mauaji yamefanyika, na katika kila tukio wauaji wameacha alama inayofanana, na alama yenyewe si nyingine, ni hii hapa, hii karata hapa.
Ndio.
Hebu itizame.
Sawa sawa.
Sasa binafsi nimewaza, nimeona kuna haja ya kufanya kazi kama timu.
Kweli. Sawa sawa.
Sijui Afande Mwita ulikuwa na maoni gani?
Hii karata ni namba 10. Alafu ni kisu. Inaonyesha kuna mauaji ya watu 10 yatafanyika. Itakuwa kuna watu 10 wanatakiwa kufa.
Okay.
Yes.
Afande Tina, kwa maoni yako?
Mimi ninavyohisi kuna matukio yametokea miaka 10 iliyopita, kuna mauaji yalitokea, kwa hiyo wanalipiza kisasi.
Unamaanisha muuaji anafanya mauaji na kuacha alama ya kukumbusha kwamba analipa kisasi cha miaka 10?
Ndiyo,
Hoja zote mbili zina mashiko.
Yes.
Nikianza na ya Afande Tina ina mashiko, lakini ya kwako Afande Mwita naona ina mashiko zaidi, kwa sababu kama muuaji angekuwa anaua kwa kulipa kisasi cha miaka 10 iliyopita, angeliweza kuua watu 50, 60, akaacha karata kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Kwa pamoja.
Lakini kwa kuwa muuaji anaua mtu mmoja mmoja, bado hoja ya Afande Mwita ina mashiko. Huyu muuaji ni kweli inawezekana kabisa amezamilia kufanya mauaji ya watu 10. Ninachokiona mimi, hatuwezi kushindwa.
na hatujawahi kushinda na jambo lolote.
Kitengo chetu ni Criminal Department Force, na hatujawahi kushindwa.
Sawa sawa. Hatujawahi kushindwa.
Lazima tufanye kazi kama timu na tuaminiane
Hatuwezi tukashindwa kwa hili.
na tushirikishane kwenye kila jambo tunalopewa. Hii sasa ni mission.
Tena sio vizuri bwana namna hiyo. Kaenda moja kwa moja.
Ah, bibi nimerudi wenzangu. Sio kwa shida zangu. Nashukuru mimi mambo yangu yanaenda vizuri bibi.
Kweli.
Maisha yangu bibi yani ya furaha. Sio ya machozi wala ya huzuni.
Mmeo karudi.
Ai, bibi asirudi. Wamchezea bibi wewe. Ah, niliaga naenda kwa bibi. Naenda kutengeneza mambo yangu na kweli nimeyatengeneza. Bibi ya furukuti nalosema mimi ndo hilo hilo.
Hapa ndo penyewe.
Mipango napanga mimi ndo namwambia yeye.
Usijali, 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 usijali.
Bibi asante. Ila bibi nimekuletea shoga yangu na yeye ana matatizo yake. Hebu naomba umsikilize bibi.
Huyo hapa.
Bibi
Ehe, Marahaba, hujambo?
Kwanza shikamoo. Si jambo bibi, na majanga kama yote. Huu mwaka wa 10 mume wangu sijamzalia. Bibi, mume wangu anataka aoe. Mimi sipo tayari mume wangu kuoa. Bibi, mimi sina mtoto, sijamtolea punje ya aina yoyote. Sipumui mimi, sili, sifanyi chochote unavyoniona. Ananiita sijui kufatua. Bibi nisaidie, mimi naumbuka. Nasikia na mke anataka aoe. Sasa nataka mwanamke umfute katika uso wa nchi. Asionekane kusini, kaskazini wala magharibi. Bibi nisaidie, mimi mjukuu wako nateseka. Nataka mume wangu mweke hapa. Nikisema asikilize, nikisema asikilize. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie bibi, nipate mtoto na hilo swala mume wangu kuoa lisitokee katika dunia hii. Yaani niwe mimi, nisikilizwe mimi, nikikohoa, nikipumua, mimi tu. Kazi kwako bibi.
Sawa, haya. Ngoja tuangalie, ngoja tuwaulize wenyewe. Wanasemaje wenyewe. Bamlomba pyamwe bakwana batoto mabuta na migongo mfungu muke muje mtambere jo mhayo kuno yo haliyomba kini hunu nali mmoja aimwe babuta na migongo mlame. Sawa sawa. Sikiza mjukuu wangu, nimeuliza shida zako, hakuna tatizo, hakuna hapa, shida zote zimeisha.
Bibi. Kweli bibi.
Mume wako atarudi na mtoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata.
Asante bibi, nitashukuru.
Ila sasa kwa siku ya leo sio siku ya kazi,
Bibi, bibi, nateseka mjukuu wako.
haina shida, hapo umefika.
Bibi, ugali sili kwenye sahani, mimi nakula chini, ndoa inavyoniendesha. Nisaidie.
Siku zote mambo mazuri hataki haraka. Leo sio siku ya kazi, siwezi nikafanya kazi, kesho nitakuwa nimerudishiwa nao wenyewe. Kwa hiyo kazi yako itakuwa nzuri.
Kesho si Jumanne kesho.
Kesho Jumanne mrudi kesho wanangu, msiwe na wasiwasi. Mahala penyewe
Mimi mbona ya kwangu mepesi sasa hivi?
Haya bibi, asante.
umeona eh?
Bibi ya asante bibi eh?
Haya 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 haya, karibuni sana.
Ah, bibi asante.
Haya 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 haya,
Ah. Usiwaze.
sasa hivi.
Nafikiri tumekamilika sasa. Na dhumuni la kukutana hapa ni kupeana mishe na taarifa mbalimbali. Bosi katoa oda ya kwamba anahitaji watoto wenye umri wa miaka 6 mpaka miaka 16. Hivyo basi tunaomba jukumu hili ulichukue wewe, kwa sababu hujawahi kupewa mission na ikafeli. Na kila mtu nadhani ashaingiziwa pesa kwenye akaunti yake. Si ndio Joyce? Lingine, polisi washaanza kutushtukia dili tunazozifanya. Hivyo kila hatua tunaoifanya sasa hivi wanatufuatilia. Na kuhusiana wale nyoka wanapoishi, polisi waishawajua na leo wamepanga saa 9 mchana kwenda kuwavamia. Hivyo tunaomba wewe pamoja na Jacqueline muhakikishe swala hili mnalisimamia na wale manyoka wanakuwa katika hali salama,
Usijali.
kwa sababu ni watu muhimu sana. Kuna mtu mwenye swali?
Naona tumeshakuelewa.
Bado nipo sana, endelea kula vyombo.
Na anapenda pombe huyu.
Mwenzako kwa
Sema.
Sema. Sema.
Fahamu afande, fahamu.
Sema.
Afande, afande. Afande, mimi mbona sijui chochote? Afande. Afande, chochote afande, twende. Sasa afande, mbona unanikamata kama hivi afande? Mimi nimefanya nini bwana? Afande, afande. Afande. Afande.
Ah, ingia ndani. Tulia. Ingia. Weka chini. Weka chini.
Shusha silaha chini. Pumbavu.
Weka chini. Weka ingia ndani.
Shusha silaha chini.
Chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Pumbavu.
Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisa mkataba. Wengine wanatoa mkataba kama wanakukomoa, wengine wanatoa mkataba wanakunyima uhuru. Kisa upo chini yao, kila kitu wapange wao. Kisa upo chini yao, mabaya wakufanyie wao. Mikataba jamaa inakosesha amani. Mikataba jamaa, unashindwa kuwa huru.